Mwisho eh?
Gari haina dereva. Safi sana.
Sawa.
Kwanza hongereni kwa haya magari ambayo mmepewa.
Nashukuru na tunashukuru tume kwa kutupatia.
Mmepewa na dereva kabisa.
Tumepewa na dereva, ni kweli.
Tumwambie magari yawe yanarudi.
Ni kweli wametueleza kwamba baada ya kumaliza shughuli hizi nafikiri hata mimi nitakavyoapishwa gari nitarudisha, nitakuwa natumia magari ya Ikulu.
Ah, safi.
Kwa hiyo
Nimependa hii mindset.
Sawa.
Nitakavyoapishwa, sawa sawa. Kwa hiyo mmeshindwa kuweka nani hirizi yote kwenye nani? Kwenye gari.
Huyu alikuwa ameweka rosari.
mimi siwezi.
Unamwona?
Mimi nitakuwa nimeweka rozari, maji ya baraka nimenyunyuzia vizuri
Kabisa.
Amina.
kabisa. Kwa hiyo
Na swali hivi hii issue ya kutoa magari kwa wagombea wote, wagombea urais wote, haijawahi kutokea, hii mara ya kwanza
hii ni mara ya kwanza, haijawahi kutokea toka Tanzania iumbwe.
katika historia.
Toka Tanzania iumbwe haijawahi. Ni mara ya kwanza kabisa na ni ubunifu, na sisi ni moja ya mambo yetu tunayodili nayo katika ilani yetu, pia ni pamoja na kukuza ubunifu. Sasa huyu unatengeneza kitu cha ubunifu kwa sababu unaona kabisa kuna shida kubwa ya usawa katika kukwenda kupeleka sera kwa wananchi. Wengine wana magari 20, wengine ana gari moja, limekwenda mara nakwambia limeharibikia hapa porini Mikumi. Tuko wiki hapa gari imeharibika, injini imenoka kabisa. Sasa hii kuwapa wagombea wote kwa usawa magari mazuri mapya safi ni ubunifu mzuri na unauwezesha zaidi sisi wagombea kwenda kunadi sera zetu kwa wananchi
Na hisi na kuongeza thamani pia ya mgombea.
kabisa kabisa, kwa sababu nafasi kubwa, lakini pia kuangalia gharama na umuhimu wa mgombea. Mathalan, unavyompa mgombea mlinzi alafu akawa hana chombo cha usafiri ni changamoto. Lakini pia akishatangazwa ni mgombea, hebu fikiria siku moja kabla ya uchaguzi ballot papers zimeshatengenezwa nchi nzima, mgombea yule akazurika kijinga, kisha labda alikuwa amepanda boda boda akadondoka, bahati mbaya akafa. Uchaguzi unasimama, gharama zote zilizotumiwa zinakuwa ni sifuri, kwa sababu lazima kile chama kitafute mgombea mwingine. Naona. Kwa hiyo kuna jambo la msingi ukiliangalia tu, wamepewa magari, wamepewa magari, ukilichukulia hivyo kwa wepesi, au wamepewa walinzi, wamepewa walinzi, ukichukulia kwa wepesi unaweza ukaliona tu jambo rahisi, lakini ukilifikiria kwa upana wake, endapo inatokea bahati mbaya yoyote tena, labda kama Mungu kapanga ni sawa, lakini labda ya kizembe sana, inaligharimu taifa billions of money.
Tuje kwenye hizo billions of money, kuna watu ambao wanasifika mtandaoni kuwa quote unquote machawa na design kama maisha yao yanaendelea, mpaka wengine wanakuwa wana ngazi kubwa kabisa, wanagombea ngazi kubwa kabisa ya siasa na wanafanya biashara na wanawekeza kiasi ambacho vijana umeshaona kama vile hakuna somo hata la uchao.
Ni kweli.
Wewe umesema uchao, basi unamaanisha nini? Kwa nini umeweka kipaumbele pia?
Unajua uchawa, nilijaribu kufikiria hii inawezekana imetokana labda sio kutoka kwa Kongo, kwa sababu hao ukifikiria wachawa, yani hakuna chawa ambaye hata siku moja ataongea jambo tofauti au negative kwa bosi wake au kwa yule anayemfanyia uchawa. Yani yeye chawa kazi yake ni kusifia tu. Sasa kama mtu unakwenda kazi yako wewe ni kumsifia tu kiongozi, na tunavyojua kila binadamu anayo mapungufu yake, kuna sehemu anafanya vizuri, kuna sehemu anafanya vibaya, anahitaji binadamu mwenzake mwingine kumwambia hapa bwana, kidogo hapako sawa, rekebisha hivi, mshauriane ili mambo yaende vizuri zaidi. Lakini sasa chawa yeye kila siku ni kusifia. Lakini sasa je, tunatengeneza, unakuta mtu ana kipaji sana, kipaji kama ulivyo Evans wewe kwenye kuchekesha na nini, lakini sasa ukienda kwenye uchawa kipaji chako kile kinapotea, na wakati kipaji chako kile ni kinasaidia kuweza kupata rasilimali za kwako mwenyewe, lakini pia hata kwa taifa. Sasa kama kila mtu anakwenda kwenye uchawa na role model wako anakuwa ni chawa, kwa hiyo watoto wanao wanakuja wanakuwa machawa machawa, mwisho tunakuwa na taifa hatuna watu wanaweza kufikiria mambo ya kulijenga taifa. Kila mtu anafikiria nifanye uchawa, mimi nikawe chawa wa fulani ili nifanikiwe hivi. Sasa tunakwenda kupoteza wajenzi wa taifa letu.
Tuje kwenye ishu ya sheria. Sawa? Martin Luther King aliwahi kuzungumza kwamba amani sio kukosekana tu kwa vita, bali ni kuwepo kwa haki, maelewano na heshima kwa utu wa binadamu.
Naam.
Sawa, I'm paraphrasing, sawa?
Naam.
Wewe unaonaje hali ya nguvu ya sheria sasa hivi na utekelezaji wake?
Nguvu ya sheria mpaka sasa mimi naiona iko vizuri, na ndio maana unaona kwamba mgombea fulani Hajarudisha fomu, kaenda mahakamani, mahakama imempa haki, kaenda karudisha fomu. Kwa hiyo utekelezaji na usimamizi wa sheria bado nauona uko vizuri, japokuwa hata sisi tunaizingatia sana swala la amani ni jambo la msingi sana, na hata kauli mbiu ya kwetu sasa hivi tunakwenda nayo ni amani, uadilifu na maendeleo, tukiamini kwamba palipo na amani unaweza kufanya maendeleo. Pasipo na amani hakuna taifa, hakuna kesho iliyo bora. Huwezi kumfungulia mtu fursa yoyote kama hakuna amani, kwa sababu mnachopambana nacho, mnapambana kutuliza, mnapambana na kupigana, mnapambana na kuuana na kuzikana, lakini palipo na amani, hapo ndipo ambako mnaweza mkakaa mkajadiliana na mkalijengea taifa maendeleo na maendeleo ya mwananchi mmoja mmoja.
Umezungumza wa amani, uadilifu na maendeleo.
Naam.
Tufocus hapo na uadilifu.
Naam.
Tulifanya tafiti fulani hivi ya ndani kwa ndani kuuliza wasikilizaji wetu, ni kweli Watanzania si waaminifu? Tulipata message kama 60 hivi na wote kasoro moja walisema ni kweli. Mmoja kasema si kwamba sisi Watanzania si waadilifu, ila sisi, yani alizungumzia, atumia lugha moja hivi ambayo ni mule mule ndio, yani mule mule. Kwa kifupi wamekubali wao si waadilifu. Wewe huo uadilifu utautoa wapi kama Watanzania wenyewe design kama mule ndani hawana?
Hawana hiyo. Sasa sisi tunasema hivi, uadilifu wakati mwingine yapo mazingira yanayomfanya mtu atoke, ashawishike, ama kwa tamaa zake atoke kutokuwa na uadilifu. Mathalan, kuna jamaa yangu mmoja, kijana wangu aliniambia ameajiriwa sehemu fulani. Nikamwambia unalipwaje hapa? Akaniambia shilingi 1,500,000. Ehe, sawa. Nikamwambia sasa hongera, naona sasa hivi una IST yako hapa safi. Akaniambia nashukuru, nimekopeshwa. Ah, kwa hiyo kwa milioni 1.5 unakatwa mkopo. Ndio. Sasa wewe anakaa Chamanzi. Chamanzi unafanya kazi posta. Mafuta vipi gharama yako kwa mwezi? Kasema ni kama milioni hivi.
Hapo
Nikamwambia sasa mafuta milioni, alafu unakatwa mkopo, unayobakia wewe inakutosha kweli kuendesha maisha? Akaniambia hapana, napambana tu hivyo hivyo, na najua jua, si unajua kona kona. Sasa hapo ndio inapokuja kwamba mazingira si mazuri ndio yanasababisha wakati mwingine uadilifu unashuka. Sasa ukishuka, mtu akishaingia tamaa ni kama mbwa akianza kula nyama au nani simba anayekula binadamu, huwa lazima uliwe.
Simba ndio
Akishaanza kula binadamu tu hawezi kuacha, lazima wataalamu wa wanyapori wanamuua. Sasa ni kwamba lazima kutengeneza mazingira pia ambayo yataondosha watu kwenda kwenye hali hiyo, ikiwemo sasa kama kwenye swala kama la mfano niliotolea, lazima tuangalie usafiri wa umma uweze kuwa usafiri ambao wa uhakika, ambao sasa mtu hata mwanasheria anatoka nyumbani kavaa suti yake anaenda mahakamani, anapanda kwenye basi usafiri wa umma, anaenda mahakamani, anafanya kazi, hajachafuliwa, hajasukumwa, anarudi gari nzuri na AC.
ndio.
Sasa hiyo lazima tuitengeneze, kwa sababu gharama kubwa sana watu wanatumia na inasababisha mafoleni, kupoteza muda, mafuta yenyewe tunanunua nje kwa dola. Kwa hiyo ukiangalia, yani kuna jambo moja, hilo ni jambo moja tu nimekutoa mfano, linakwenda sasa kuingiza nchi kwenye matatizo mengi mpaka wengine kuingia kwenye kutokuwa na uadilifu. Lakini ni ukweli kama ulivyosema, bado uadilifu ni shida. Ndio maana kwenye kauli mbiu yetu tukaiweka pia, lazima tunahitaji taifa lenye uadilifu, lakini taifa lenye watu ambao ni wacha Mungu, watendakazi serikali ambao ni wacha Mungu, ili wanavyofanya majukumu yao, wanavyohudumia Watanzania, wajue kwamba nalo litenda hili, kesho yangu ipo kwa Mwenyezi Mungu, nitajibuje? Nimepewa mimi dhamana nikalie kiti hichi, lakini namuonea Mtanzania mwenzangu.
Mmoja amesema wapigwe watolewe maisha, yani wauawe kabisa hadharani tena. Mmoja wa wagombea amesema hivyo.
Of course
Wewe unaonaje?
inawezekana kuua mtu sio vizuri. Ndio maana unaona hakuna rais, sina kumbukumbu ya rais ambaye ameshawahi kunyonga, japokuwa wapo waliohukumiwa kunyonga. Kunyonga huyu inahitaji roho ngumu.
Sio kwa Tanzania, China,
Lakini nchi nyingine wanafanya, nchi nyingine wanafanya na pia unaweza kuanza ngazi kwa ngazi, japokuwa ili watu wanyooke, hakuna jambo zuri kama ukiwapa watu adhabu kubwa.
Singapore.
Lakini sasa ukienda kwenye kunyongwa, kuuliwa, baada ya miaka 5 mkaona mlikosea, kumbe mwenye shida alikuwa ni Kyara huko, alafu mkaenda mkamzuru mtu mwingine na ameshakufa, haiwezi kurudisha nyuma. Ndio maana
Watu adhabu kali kwa wanaokula hela za umma.
adhabu kali sana, adhabu kali. Na hata unafunga tu huko ndani, na ukifungwa huko sio tu aende akakae ndani, Alime kule, auze mazao, sisi tupate hela huku tuendelee kujenga nchi. Sio unamfungia tu huko ndani yale bure na kulala bure. Huko akapige kazi kweli, mpe trekta akapige kazi.
Na viboko kadhaa.
Au sio?
Na viboko kadhaa.
Akamwonyesha mkewe akitoka.
Kama ehe kabisa.
Hapa kuna taarifa kwa umma, Evans.
Yes.
Okay. Kuhusu uamuzi wa pingamizi za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imetoka sasa hivi asubuhi. Leo sisi ndio tarehe 15.
Ndio.
Yeah. Aya, ambayo hii imetolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Yes.
Okay, so tume katika kikao chake kilichofanyika leo tarehe 15 imefanya uamuzi wa mapingamizi yale manne, kulikuwa na mapingamizi manne yaliyowasilishwa mbele yake, ambao mapingamizi matatu yamekataliwa na moja limekubaliwa kama ifuatavyo.
Yes.
Moja, mapingamizi yaliyokataliwa. Tume imekataa na kuyatupilia mbali mapingamizi matatu kama ifuatavyo.
Hii ni dhidi ya Luhaga Mpina au?
Ni manne, kuna moja matatu ya Luhaga Mpina, alafu moja la nani, Mama Samia.
Ah, yes, yes.
Yeah. Okay, so yaliyokataliwa ni pingamizi lililowekwa na ndugu Almas Hassan Kisabia, mgombea wa kiti cha rais kupitia chama cha NRA dhidi ya ndugu Luhaga Joelson Mpina, mgombea wa kiti cha urais chama cha ACT Wazalendo. Sawa? Pili, pingamizi lililowekwa na ndugu Kunje Ngomale Mwiru, mgombea kiti cha rais kupitia chama cha AAFP dhidi ya ndugu Luhaga Mpina, mgombea wa kiti cha ACT Wazalendo. Na ya tatu, pingamizi lililowekwa, hizi zimekataliwa. Na ya tatu, pingamizi lililowekwa na ndugu Luhaga Mpina, mgombea kupitia chama cha ACT Wazalendo dhidi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa kiti cha rais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Pingamizi lililokubaliwa yeah.
Mwanasheria mkuu.
Lililowasilishwa, tume imekubali pingamizi lililowasilishwa na ndugu Hamza Saidi Johari, mwanasheria mkuu wa serikali, dhidi ya uteuzi wa ndugu Luhaga Joelson Mpina kuwa mgombea wa kiti cha rais kupitia chama cha ACT Wazalendo. Na ukurasa wa tatu hapo ambao ndo wa mwisho unasema hivyo: jina la ndugu Luhaga Joelson Mpina, mgombea wa kiti cha rais kupitia chama cha ACT Wazalendo, limeondolewa kwenye orodha ya wagombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Ukisikia kinaitwa Tume Huru, au sio? Unapokeaje taarifa kama hii hapa ndugu Kyala?
Ni taarifa nzuri na hii tume huru
Nzuri, ushindani umetoka kwa hiyo safi.
kwamba naiona kwamba huku imekubaliwa, imekataliwa. Kwa hiyo unaona kwamba hapa kuna utendaji ambao ni mzuri, kwamba sio wangeweza kusema yote yakubaliwa au yote yakataliwa, lakini ukiangalia na yale mapingamizi, hata mimi nimeyapitia jana usiku ukisoma na hata majibu yalivyotoka hapa, ndio maana mimi nikasema ni taarifa nzuri, kwa sababu nimeona kweli yale mengine kwa kama hayana mashiko sana ukifuatilia na hili.
Ndiyo.
Lakini sasa pia tume wataendelea kujadili kwenye vikao vyao waone hili linakwenda vipi, lakini kwa kweli tume hii imejipanga. Naona ni tume huru kweli na inatenda vitu kwa uwazi na haki na kwa spidi.
Babra, afadhali akuchukua gari.
Abe.
Maana alikataa.
Alikuwa bado? Ah.
Sasa angechukua pale afu hivi wewe ndio ulikuwa unalalamika kwamba eti ungeweka na mafuta kidogo.
Kwa sababu gani? Umenipa gari, unafahamu bajeti yangu na uwezo wangu, lakini kile chombo ni cha serikali, kina mazingira, na ni kipya, ni kodi ya wananchi, inatakiwa kitunzwe. Hivi ikitokea mtu akaenda akaweka mafuta ya kidebe kutokana na hana nguvu, ingekuwaje? Kwa hiyo ni kwamba vizuri ukiwa hapa umenipa dereva, umenipa gari ya kwako, service unafanya, malizia na mafuta, ilikuwa haina shida. Lakini basi tunashukuru Mungu angalau tumepewa, tunapambana. Alafu bahati nzuri hizi gari hazili mafuta sana. Yani ni karibu kama yani hapa na Dodoma kama laki hivi na kidogo.
Economic. Kweli?
Vizuri kabisa, hazili mafuta kabisa, tofauti na zile V8 za zamani.
Safi. Asante sana. Bahati mbaya muda nao umetupa mkono, tumekaa tunaongea vitu vya maana kwa kweli kabisa. Tunaomba tu uhitimishe tu cha mwisho kabisa kwa ajili ya wananchi na kusikiliza kwa makini sana.
Yeah, kama ana chochote cha